Hiyo moja, hiyo 0.1 unaiacha kwa sababu hili jambo linahusiana na binadamu. Ndio maana sijaweka 100. Binadamu ujue, akilala atakavyoamka ujue ana mashetani yake mwenyewe, anajua ataamua nini.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa asilimia zaidi ya 99 mimi naamini hii mechi bado ipo.
Unaamini hivyo?
Yes. Yes. Na inabidi ichezwe pia. Ya, hakuna tena mambo ya kukimbia na kimbiana. Hebu jamani, chezeni mechi. Alafu tu kwa rai yangu tu hatutaki sare.
Eh?
Mmoja inabidi abomolewe.
Inabidi ashinde. Inabidi mmoja ashinde.
Abomolewe mmoja wapo. Sasa utamtataniana vipi kama mmoja asipobomolewa?
Lakini sare si fresh kwa Yanga.
Sawa, lakini akishinda si ndo nzuri zaidi. Na Simba pia akishinda si ndo nzuri zaidi. Yaani ujue hivi kunajua raha ya kutoa ubingwa huku umembomoa mpinzani wako. Okay.
Okay.
Maana hii ujue ukifungwa hii unataniwa mpaka mwanzo wa msimu ujao.
Mwenzako anachukua kombe mbele yako,
Anakutambia.
Sababu utani hapa hakuna, ujue mechi zingine za ligi zinaendelea, ndio ligi imeisha.
anakutambia,
Kwa hiyo ukifungwa hapo ujue unataniwa mpaka sio tu mwanzo wa ligi msimu ujao, mpaka mtakapoenda kukutana tena.
alafu imagine si pale kwa Mkapa unatokaje yani.
Ndugu yangu wewe unajua hata mambo ya mpira ni kufuatilia kwako inakuwa moto, yaani masuala ya usajili unakaa kando, kwa sababu kama yani unatumia social media ukiandika chochote tu mtu anakujibu ni kubomoa.
Mm.
Yaani unaweza hata ukaposti tu yani umetulia zako tu vizuri yani.
Kwa hiyo Ambangile, unataka kusema saa hizi kuna watu wameshaandaa vibonzo.
Kesho muda kama huu.
Tunazungumza mengine.
Ila kitu ambacho amekirudia mara nyingi sana ni issue ya kwamba atakayefunga goli. Amesema kabisa Simba akianza kufunga goli wenyewe watakuwa matatizoni, wao wakianza kufunga goli Simba watakuwa matatizoni. Na ndivyo ilivyo siku zote kwenye mpira wa miguu, goli la kwanza huwa linabadilisha taswira nzima ya Simba. Lakini pia amesema Simba wana matokeo tu ya moja, wanatakiwa waje kushinda mechi.
Yeah.
Kwa kama watakuja na sisi tutafanya counter attack, tunaweza tukafunga goli. Kwa hiyo ni kama vile ameshajua mahitaji ya Simba ni nini. Exactly.
Kwamba Simba lazima watahitaji kupata goli.
Lazima, lazima. Yaani vyovyote, yaani kama Simba wana matamanio yoyote ya kuwa bingwa NBC Premier League msimu huu, ni lazima goli lifungwe.
Mm.
Kwa hiyo watafunga moja, mawili, matatu, vyovyote. Yaani inabidi wafunge goli, na wakifunga inabidi wafunge magoli moja zaidi ya Yanga. Kwa hiyo ikiwa moja ni 1-0, ikiwa mbili 2-1, ikiwa tatu 3-2 au 3-1. Lakini hakuna namna yoyote matokeo tofauti na hapo ambayo wenyewe watawafanya wawe bingwa kuliko kushinda mechi. Kitu ambacho hata Miloud ndio muona alikuwa anakielezea kwamba wakifunga goli inawezekana Yanga atakuwa matatizoni, kwa sababu Yanga itabidi watoke, na wenyewe Yanga wanajua kabisa matokeo yoyote tofauti na sare na ushindi hawawi mabingwa. Kwa kama wakiruhusu goli manake inabidi watoke waende, na ndio maana amesema watakuwa matatizoni kwa sababu Simba wanaweza wakafanya counter attack na kupiga punch ya pili afu mechi ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo nafikiri mechi ameweka kiujumla as a coach anatakiwa kuongea, na ndio maana yeye kocha, sisi wengine tumebaki wachambuzi. Yaani sehemu aliyogusia ni hiyo hiyo tu, watu wataelezea mambo mengi ya kimbinu na kiufundi, lakini atakayeanza kufunga goli wewe utaona tu hata atmosphere ya mchezo itakavyokuwa, sababu mwingine atakuwa anajua ana hofu. Simba akianza kuruhusu anajua kabisa nishakuwa mtumwa maradufu, kwa sababu lazima nifunge magoli mawili, yaani lazima nifunge na kusawazisha, nifunge na lingine.
Mm.
Kwa hiyo lazima utoke nyuma, ukitoka maana yake umeacha space. Yanga akiruhusu goli anaweza akasema okay, mechi labda kama bado, maana tukisawazisha tu tayari tunaweza tukawa mabingwa. Lakini muda kadri unavyozidi kuyoyoma, alafu ndo usawazishi, unaanza kuwa na pressure, ule unaondoka unapigwa saka punch, mnabaki mnaangaliana hivyo, imekuwaje tena? Kwani goli la kwanza, atakayeanza kufunga goli la kwanza, nafikiri hata ile hali ya kujiamini, utulivu wa kucheza normal game, inawezekana dakika 10 za kwanza au labda kabla goli haijafungwa, inawezekana tunaweza tukaona timu mbili ambazo hawachezi ile game yao halisi, ni kwa sababu tu ya ile kama kuna handbrake, niende nisiende, niende nisiende, lakini once goli moja likiingia, yule aliyefunga inawezekana ataanza kucheza normal game, yule ambaye ameruhusu atakuwa ni kama anakimbizana na muda. Kwa hiyo itategemea na game management. Unajua sometimes inawezekana labda kwa mfano kwa scenario hii inawezekana hata Simba kaanza kuruhusu goli, lakini baada ya hapo reaction inakuwa vipi?
Mm.
Ukisema unataka haraka sana kusawazisha, ndio unaweza ukawa huko matatizoni ukapiga lingine. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukawa umeruhusu goli, don't panic, let's play our game, hivyo tucheze tu game yetu. Sababu lakini pia inategemea umeruhusu goli dakika ngapi. Ukiruhusu dakika ya 3 it's very good, dakika 4 ya 5, licha ya kwamba niliwahi kumsikia Benchika na mimi nakubaliana naye sana. Kuna mechi ambayo Simba alicheza pili ni ya Champions League, sijui aliruhusu goli dakika ya 6.
Kabla dakika ya 5 hivi ya 6, Benchika akasema you just cannot concede in the first 6 minutes in any game. Yaani ndani ya dakika 6 za kwanza hutakiwi kuruhusu goli. Kwa mara nyingi hilo ukiruhusu dakika za mwanzo juu wachezaji wanakuwa see, mbona ni mapema sana hivi? Lakini exact ukiruhusu goli dakika 88, yani unajua Mungu wangu jua limezama hivi. Kwa hiyo nafikiri hata kwa Yanga nao hivyo hivyo, yoyote atakayeanza kuruhusu goli atahitaji kuwa na uimara mkubwa sana wa kiakili kubaki mchezoni, kwa sababu mind you, jukwaa inategemea litakuwaje. Kama limejaa watu wanatapika, umesharuhusu goli. Yaani kuna wachezaji hawajawahi kuwa katika situation kama hiyo, ghafla wanakuwa kama kuku aliyemwagiwa maji, hawataki tena mpira, usinipasie mimi, mpasie yule, sijui vipi. Kuna wale ambao wanaona hey, calm down, but it's a football, let's play. Hapo tena uhitaji kocha. Na mimi ndo maana naamini duniani kote kote mechi zozote ambazo zinahusu wapinzani hao derbies kama hizi, mara nyingi kocha kazi, na watu hawezi kuamini, mara nyingi kazi ya kocha inakuwa ni nyepesi. Why? Ni kwa sababu hahitaji sana kuwa motivate wachezaji. Kama mchezaji utahitaji kuwa motivated kwa ajili ya dabi, wewe ustahili kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe kufanya decision uwanjani. Pale ndo utakapojua, na kuna baadhi ya mashabiki huwa wanashangaa, unakuta katika mechi ya dabi kuna mchezaji fulani hajacheza hata mechi 5 mfululizo, lakini hiyo mechi ndo anaenda kucheza. Unaweza kusema huyu kocha huyu anawaza nini? Kumbe ni mchezaji ambaye mechi kama hiyo yeye ndo anaona nani? Kwa hii lete. Yaani mimi mbona hizi ndo nazipenda. Kwa hiyo itategemea pande zote mbili. Cha kwanza kabisa uimara wa kiakili kwa wachezaji wote na utayari wao wa kiakili, kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa sana. Je, unaweza kubaki kwenye plani na kucheza normal game yako? Sababu mechi kama hizi ndio kuna wachezaji huwa wanaogopa mikataba yao inavunjwa. Mechi kama hizi ndio kuna wachezaji wanapata ulaji kweli kweli. Kwa kuna wale wachezaji ambao unahitaji ambao wanaenda pale na kusema mimi naingia hapa kufanya kazi. Sio yule mchezaji ambaye mechi kama hii ndio anasema sasa leo ndio naenda kuonesha mimi ni nani. Unataka kila mpira ufanye wewe, kila kitu ufanye wewe, yani game yote inakufa.
Na inaweza ikatokea ndo ukaharibu, alafu ikawa ndo ile soka hiyo.
Ndani ya dakika 30 unakuwa yani kwa sababu kila kitu unataka kufanya wewe, bro, vipi?
Chapagawa. Sawa sawa, ni ya kiufundi ambayo amezungumza Miloud, lakini kuna sehemu ametujaza ya kusema kwamba kesho na watajua kuhusiana na approach ya kuingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Simba kesho. Hii kazungumza leo, kesho ndo siku yenyewe ya mchezo. Tayari anajua. Tayari anafahamu anakwenda kukabiliana vipi na mnyama. Kama kawaida.
Yeah, I like this. Yeah, mimi somehow pia nimeipenda.
Ratiba hii.
Yani kuna muda nimeipenda.
Rahisi ingekuwa tena weekend huko Jumamosi, Jumapili, wiki nzima.
Huwa si mara nyingi watu wanapenda kusema mambo ya wenzetu, tusifananishe jamani.
Lakini nafikiri imekuwa kwa sababu ya dharura.
Dharura. Nafikiri kwa hali ya kawaida ingeweza kuwa labda ni Jumamosi ama Jumapili, sio tena Jumatano.
Ambapo pia wangefanya hivyo, pengine mngehoji kwa nini imekuwa hivyo, maandalizi yamekuwa marefu.
No, mi binafsi nisingehoji kwa sababu ni utaratibu tu wa kawaida tu ambao tunao. Kwa hiyo nisingehoji kabisa. Nimezoea kitu kama hicho. Nafikiri kwa makocha wote wawili, I don't know, yani kwa kwenda Jumatano pengine wangehitaji muda zaidi wa kuandaa, kwa sababu umetoka kucheza Jumapili, Jumatatu ni recovery. Kwa hiyo una Jumanne ambayo ni leo, inaweza ikawa session yale ya kawaida, na session mara nyingi ya leo inaweza ikawa labda hata ya video analysis, yani sio tena kwenye training pitch. Yani ikiwa training pitch ni vitu vichache sana.
Kwa sababu hii mechi watu wamejiandaa nao tarehe 8. Wakajiandaa wengine tarehe 15, jiandaa wengine.